Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize neno la Mungu na tafakari ya Jumapili ya 30 ya mwaka B wa Kanisa. Katika somo la Injili, Yesu kuhani mkuu anamponya Bartimayo kipofu baada ya Bartimayo kuonesha imani thabiti na kumwita Yesu bila kukata tamaa. Hivyo leo tumuombe Yesu kuhani mkuu atujalie imani thabiti na atuponye udhaifu wetu. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 31 aya ya 7 hadi ya 9.
Bwana asema hivi: Mwimbieni Yakobo kwa furaha, mkampigie kelele mkuu wa mataifa. Tangazeni, sifuni, mkaseme, E Bwana, uwaokoe watu wako, mabaki ya Israeli. Tazama, nitawaleta toka nchi ya kaskazini na kuwakusanya katika miisho ya dunia. Na pamoja nao watakuja walio vipofu na hao wachechemeao, mwanamke mwenye mimba na yeye pia aliye na utungu wa kuzaa. Watarudi huko jeshi kubwa. Watakuja kwa kulia, na kwa maombi nitawaongoza. Nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka. Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli, na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la pili ni waraka kwa Waebrania sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 6.
Ndugu, kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya muhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi, awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiomjua na wenye kupotea. Kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu, na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe, kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu, kama vile Haruni. Vivyo hivyo Kristo naye hakujitukuza nafsi yake kufanywa kuhani mkuu, lakini yeye aliyemwambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kama asemavyo mahali pengine, ndiwe kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Marko. Tusikilize somo la Injili. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako e Bwana. Marko sura ya 10 aya 46 hadi 52. Yesu alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapona, akapata kuona, akamfuata njiani. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu wapendwa, katika somo la kwanza kitabu cha nabii Yeremia sura ya 31 aya ya 7 hadi ya 9, Yeremia anawaalika taifa la Israeli washangilie na kumsifu Mungu, kwani Mungu anaenda kuwakomboa kutoka utumwani. Na katika ukombozi huo Mungu hatamsahau hata mmoja. Wenye changamoto ya afya watapewa kipaumbele.
vipofu, walemavu, wajawazito na wengine wote. Mungu mwenyewe anaahidi kuwaongoza na kuwalinda. Katika Agano Jipya tunaona utimilifu wa hayo yote. Baada ya kuja Yesu kuhani mkuu, wote wenye changamoto ya afya walipewa kipaumbele. Kama tulivyosikia katika somo la Injili, Yesu akimponya Bartimayo kipofu. Ndugu wapendwa, kupitia somo la kwanza tunapata mafundisho mawili yafuatayo. Kwanza, tunapopata ukombozi tushangilie na kumsifu Mungu. Ndugu wapendwa, tunapoahidiwa ukombozi tushangilie na kumsifu Mungu. Mungu anapotimiza ahadi zake tunapaswa kushangilia na kumsifu Mungu. Tumeona Nabii Yeremia anawaalika taifa la Israeli waliokuwa utumwani wafurahi na kushangilia, kwani Mungu amekaribia kuwakomboa. Hivyo tunapokombolewa kwa njia ya masakramenti, tunapobatizwa, tunapopewa sakramenti ya Ekaristi, tunapoungama, tunapoimarishwa kwa sakramenti ya kipaimara, ndoa, daraja takatifu, mpako mtakatifu wa wagonjwa, tunapaswa kufurahi, kushangilia, tunapaswa kusherehekea, tunapaswa kumsifu Mungu, kwani kwa njia ya masakramenti tunakombolewa, kwa njia ya masakramenti tunatakaswa, kwa njia ya masakramenti Mungu hutimiza ahadi zake kwetu. Hivyo ni haki yetu kushangilia, kufurahi, kusherehekea na kumsifu Mungu. Wazazi, watoto wenu wanapokombolewa kwa njia ya masakramenti, wanapobatizwa, wanapoimarishwa kwa sakramenti ya kipaimara, wanapopewa sakramenti ya Ekaristi Takatifu, muwafanyie sherehe watoto wenu, mfurahi pamoja nao. Pia msifu na kumshangilia Mungu aliyewakomboa. Mungu daima hutimiza ahadi zake ili tukombolewe na tuwe na furaha. Hivyo kila Mungu anapotutendea jambo jema yeye mwenyewe au kwa kupitia watumishi wake au viongozi, tunapaswa kufurahi, kushangilia na kumsifu Mungu. Mungu anapotutoa katika changamoto fulani, tunapaswa kufurahi, kushangilia na kumsifu Mungu. Unapofanikiwa katika maisha, unapaswa kufurahi, kushangilia na kumsifu Mungu. Unapopata kazi, unapopanda cheo, unapopata mchumba, unapoponywa magonjwa, unapaswa kufurahi, kushangilia na kumsifu Mungu. Bartimayo alishangilia na kufurahi hadi kutupa vazi lake. Pia viongozi wetu wa serikali wanapotimiza ahadi zao za kuleta maendeleo ya ukombozi katika jamii, tufurahi na kushangilia na tumsifu Mungu. Ndugu wapendwa, fundisho la pili tunalolipata kupitia somo la kwanza, Mungu ameahidi kutokuwasahau wanyonge. Mungu ameahidi kuwapa kipaumbele wanyonge, vipofu, walemavu, wajawazito na kadhalika. Na Yesu kuhani mkuu alipokuja hakuwasahau wanyonge. Wanyonge aliwapa kipaumbele. Ndiyo maana tumesikia katika somo la Injili, Yesu alisimamisha msafara wake ili ashughulike na mnyonge Bartimayo ambaye alikuwa kipofu. Nasi tusiwasahau wanyonge ambao tunaishi nao katika jamii zetu. Tusiwasahau vipofu, walemavu, wajawazito, wazee, wagonjwa, yatima, wajane, watoto na kadhalika. Hao ndio vipenzi vya Mungu. Kuna baadhi ya maeneo yamesahaulika, hayana barabara nzuri, hayana maji, hayana huduma za afya. Kanisa na serikali tutoe vipaumbele huko, maana hao ni wanyonge, hawawezi kujitetea. Tunapaswa kuwatetea na kuwasaidia. Tunapowasahau wanyonge na kutoa vipaumbele kwa watu wenye uwezo, wenye vyeo, Mungu anachukizwa nasi. Viongozi, matajiri, kamwe tusiwasahau wanyonge. Huenda watu wenye vyeo na matajiri walipohitaji huduma fulani, huenda tulitoa kwa haraka, lakini wanyonge walipohitaji huduma hiyo, huenda tumeshindwa kuwasaidia kwa haraka. Daima wanyonge hutunzwa na Mungu mwenyewe. Hivyo tunapowajali wanyonge, tunapata baraka za Mungu. Ndugu wapendwa, katika somo la Injili ya Marko sura ya 10 aya 46 hadi 52, tumesikia Yesu kuhani mkuu anamponya Bartimayo ambaye alikuwa kipofu. Tumesikia Yesu Kristu anatoka Yeriko kwenda Yerusalemu, na hii ilikuwa ni safari yake ya mwisho kwenda Yerusalemu kuteswa na kuuawa. Njiani kulikuwa na kipofu. Aliposikia ni Yesu Mnazareti anapita, alipaza sauti yake akisema, Mwana wa Daudi unirehemu. Wanafunzi wa Yesu na makutano walimnyamazisha, lakini yeye alizidi kupaza sauti, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kwa kuwa hakukata tamaa katika kuomba, sauti yake ilimfikia Yesu. Yesu anasimama kumsikiliza. Wale waliokuwa wanamnyamazisha wanapoona Yesu amesimama kumsikiliza, wanasema, jipe moyo, inuka, anakuita. Yule kipofu akatupa vazi lake, akaruka kwa furaha, akamwendea Yesu. Yesu akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona na akawa mfuasi wake. Ndugu wapendwa, kupitia somo hili la Injili tutatafakari mafundisho kupitia wahusika watatu: Bartimayo, kijana ambaye alikuwa ni kipofu, wanafunzi wa Yesu na makutano, na Yesu Kristu mwenyewe. Fundisho la kwanza tunaloanza kulitafakari ni kwa kupitia Bartimayo, kijana kipofu. Kutoka kwa Bartimayo, kijana kipofu, tunajifunza mambo yafuatayo. Kwanza kabisa ni kipofu anayejitambua. Kipofu huyu alitambua udhaifu wake, alitambua shida yake ni kutokuona. Hivyo alitafuta msaada kwa mtu sahihi mwenye nguvu na uwezo wa kumsaidia. Ndugu wapendwa, sisi tumekuwa vipofu wa roho. Tunashindwa kumuona Mungu kwa sababu ya dhambi zetu. Dhambi zimetutia ukipofu. Tunatenda dhambi hadi tunaona dhambi sio dhambi tena. Tujiulize, je, tumetambua upofu tulionao na kutafuta msaada sahihi kwa mtu sahihi ambaye ni Yesu Kristu kuhani mkuu? Yule kipofu alitafuta msaada sahihi kwa mtu sahihi akapona. Nasi daima tuwapo katika shida tutafute msaada sahihi kwa watu sahihi. Yule kipofu hakwenda kwa waganga wa kienyeji, bali alimwita na kumshirikisha Yesu shida zake. Nasi tuwapo katika shida tumwite Yesu kuhani mkuu atusaidie. Tuwapo katika shida tuwaendee makuhani sahihi. Fundisho la pili tunalolipata kupitia Bartimayo. Bartimayo kipofu alishirikiana na neema ya Mungu. Huyu kipofu alishirikiana na neema ya Mungu. Ni Mungu mwenyewe alimwekea msukumo ndani ya moyo wake wa kumuita Yesu pasipo kukata tamaa, pamoja na vipingamizi alivyokutana navyo. Yule kipofu asingeshirikiana na neema ya Mungu, angeendelea kuwa kipofu, kwa sababu ile ndiyo ilikuwa ni safari ya mwisho ya Yesu kupita njia ile, kwani alikuwa anaenda Yerusalemu kuteswa na kufa. Nasi huenda tumebaki kuwa vipofu kwa sababu tumeshindwa kushirikiana na neema ya Mungu. Yesu alipita mara nyingi Yeriko, lakini saa ya kuponywa yule kipofu ilikuwa bado, na sasa ndiyo ilikuwa saa yake ya kuponywa. Ndugu wapendwa, huenda na sisi tumekutana na Yesu mara nyingi, tumempokea Yesu mara nyingi, lakini hatujapata uponyaji. Tusikate tamaa, tuendelee kumpokea kwa imani. Saa ya kuponywa ikiwadia, Yesu atatuponya. Saa ikiwadia ya kututoa katika changamoto ulionayo, Yesu atakutoa. Yaani atakuponya ukipofu wako unaokusumbua na kukukosesha furaha. Nasi daima tushirikiane na neema za Mungu zinazotujia kila siku. Ukiona unapatwa na msukumo wa kufanya jambo fulani jema, fanya, usikawie. Yule kipofu asingeshirikiana na neema ya Mungu, angebaki kuwa kipofu. Watu wanaokufa hawajabatizwa, hawajafunga ndoa, hii ni kwa sababu wameshindwa kushirikiana na neema ya Mungu. Ndiyo maana wanakufa katika ukipofu wao. Hivyo ukipatwa na msukumo wa kuungama, ukaungame, usikawie. Ukiona unapatwa na msukumo wa kwenda kanisani, nenda, usikawie. Ukiona unapatwa na msukumo wa kutoa michango au kusaidia wahitaji, fanya haraka, wala usikawie. Ule msukumo ni neema ya Mungu inayokujia. Yule kipofu alipatwa na msukumo wa kumwita Yesu kwa juhudi zake zote, kwa sababu Yesu ndiyo alikuwa anapita mara ya mwisho. Lakini pia saa yake ya kuponywa iliwadia. Huenda yule kipofu hakupata msukumo nyakati nyingine zilizopita, huenda ni kwa sababu saa ya wokovu ilikuwa bado. Wengi wetu huenda tumepoteza bahati njema kwa kushindwa kufuata sauti ya msukumo mwema inayotoka ndani ya mioyo yetu. Fundisho la tatu tunalolipata kupitia Bartimayo ni uvumilivu, kuto kukata tamaa. Yule kipofu alikuwa mvumilivu, alikatishwa tamaa, alinyamazishwa, lakini hakunyamaza. Ni kama alijua Yesu hatapita tena pale na hakuna mtu mwingine atakayempa msaada wa uponyaji. Nasi mara nyingi tunaposali, tunapatwa na changamoto mbalimbali kama uvivu, ukavu wa kiroho, mtawanyiko wa mawazo, makelele, fujo, usingizi na kadhalika. Pamoja na hizo changamoto zote, tusikate tamaa. Tusikubali hizo changamoto zitunyamazishe na tuache kusali. Yule kipofu hakukubali kunyamazishwa na wale watu. Nasi tusikubali kunyamazishwa na changamoto tuzipatazo katika sala, katika kuongea na Mungu. Yule kipofu angekubali ile changamoto imkatishe tamaa, asingepata uponyaji. Yesu asingesikiliza sauti yake. Nasi tuwapo katika shida, tupaze sauti zetu, tumwambie Yesu, mwana wa Daudi, uturehemu.
Yesu mwana wa Daudi, unionee huruma. Sali pasipo kuchoka wala kukata tamaa mpaka sauti yako imfikie Yesu, kwani yeye siyo kiziwi. Yesu anapoona umevumilia changamoto katika sala, atakusaidia upesi. Wengi wetu tumekatishwa tamaa na wengine, na kweli tumeacha kusali. Ndugu wapendwa, fundisho la nne tunalolipata kupitia Bartimayo ni kwamba alikuwa na imani thabiti. Yule kipofu alikuwa na imani thabiti kwa Yesu kwamba hapana mwingine atakayeweza kumponya ila Yesu, kwani palikuwa na watu wengi, hakumwita mwingine ila Yesu. Bartimayo kipofu bila shaka alisikia habari za Yesu juu ya nguvu na uwezo wake, naye akaamini kwamba anaweza kumponya. Nasi kwa njia ya neno la Mungu, mafundisho, mahubiri, tumesikia habari za Yesu juu ya nguvu na uwezo wake, jinsi alivyoponya watu. Je, tunaamini juu ya nguvu na uwezo wake? Je, tunamwendea Yesu kwa imani thabiti? Imani ndiyo inayobeba sala. Imani ndiyo inayoponyesha. Hivyo nasi tukitaka kupona ni lazima tumwendee Yesu tukiwa na imani thabiti. Bartimayo kipofu asingekuwa na imani thabiti, asingemwita Yesu. Kilichomfanya amwite Yesu kwa juhudi zote ni imani thabiti aliyokuwa nayo. Bila imani thabiti kwa Yesu angekubali kunyamazishwa. Imani thabiti ilimfanya aite bila kuchoka wala kukata tamaa. Fundisho la tano tunalolipata kupitia Bartimayo, Bartimayo alitupa vazi. Yesu alipomwita Bartimayo kipofu alitupa vazi lake. Kutupa vazi maana yake aliona Yesu ni wa thamani kubwa zaidi kuliko vazi lake. Bartimayo aliona bora apoteze vazi kuliko kumpoteza Kristo. Hivyo nasi katika maisha yetu tunapaswa kuona Yesu ni wa thamani kubwa zaidi kuliko kitu kingine chochote, kuliko mali zako, kuliko fedha zako, kuliko nyumba ulionayo, kuliko cheo ulichonacho, kuliko elimu ulionayo. Tuwe tayari kupoteza mambo mengine yote kuliko kumpoteza Kristo. Wakati mwingine tumeona ni bora tumpoteze Yesu kuliko mali, utajiri, cheo na kadhalika. Yule kijana aliona vazi linampa uzito kumfuata Kristo. Aliona vazi ni kikwazo katika kumtafuta Yesu na kumfuata. Nasi tuachilie mambo ambayo yamekuwa kikwazo katika kumtafuta na kumfuata Yesu. Huenda ni ulevi umekuwa kikwazo katika kumtafuta na kumfuata Kristo. Huenda ni uzinzi, masengenyo, ufisadi na kadhalika. Hivyo tunapaswa kuachana na hivyo vikwazo ambavyo vinasababisha tushindwe kumtafuta na kumfuata Kristo. Ndugu wapendwa, fundisho la sita tunalolipata kupitia Bartimayo, baada ya kuponywa ukipofu alikuwa mfuasi wa Kristo. Yesu alifanya ule muujiza sio kwa ajili ya kujitafutia umaarufu, bali ili kumuimarisha zaidi kiimani yule kijana kipofu na wote waliokuwapo pale. Katika ulimwengu wa leo, wengi wanatafuta kufanya miujiza ili kujipatia umaarufu, lakini kwa Yesu haikuwa hivyo. Kristo anapotuponya, anapotutendea makuu, anataka kututoa katika changamoto na kutuimarisha kiimani ili tuwe wafuasi wake hodari. Bartimayo aliimarika kiimani, akaamua kuwa mfuasi hodari wa Kristo. Akakubali kutoa sadaka yake ya muda kwa ajili ya Mungu na watu wake. Ndugu wapendwa, fundisho la pili tunalolitafakari ni kwa kupitia wahusika wanafunzi wa Yesu na makutano. Kwanza kabisa, wao walikuwa ni vipofu wasiojitambua. Wanafunzi wa Yesu na makutano walikuwa ni vipofu wasiojitambua. Walikaa na Yesu lakini walishindwa kutambua kuwa Kristo amekuja kwa ajili ya wenye shida. Wanafunzi wa Yesu walishindwa kutambua kuwa huruma na upendo wake hauna mipaka, na hivyo walitaka kuweka mipaka juu ya huruma na upendo wake wa Yesu kwa wengine. Ndio maana Bartimayo alipoita walimnyamazisha. Ndugu wapendwa, nasi huenda tumekuwa ni vipofu tusiojitambua. Huenda tumeshindwa kutambua kuwa Kristo alikuja kwa ajili yetu sisi wa dhambi. Huenda nasi tumeweka mipaka juu ya huruma na upendo wa Mungu kwa watu wengine. Fundisho la pili tunalotafakari kupitia wanafunzi wa Yesu na makutano ni kwamba wapo na Yesu lakini matendo yao hayaendani. Wanafunzi wa Yesu na makutano walikuwa wanatembea na Yesu mwenye huruma na upendo, lakini wao wanakosa huruma na upendo. Wapo na Yesu asiye na wivu, lakini wao wana wivu. Wapo na Yesu aliye mnyenyekevu, lakini wao wanakosa unyenyekevu. Wapo na Yesu aliye mvumilivu, lakini wao wanakosa uvumilivu. Ndugu wapendwa, tusiwashangae hawa wanafunzi wa Yesu. Nasi daima tupo na Yesu, tunamsikiliza katika neno lake na tunampokea katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu, lakini matendo yetu hayaendani. Tupo na Yesu lakini bado tuna wivu, tunakosa unyenyekevu, tunakosa uvumilivu, bado tuna majivuno, Bado tuna chuki na hatutaki kusameheana. Fundisho la tatu tunalopata kupitia wanafunzi wa Yesu na makutano kwamba walionyesha unafiki. Wanafunzi wa Yesu walionyesha unafiki. Yule kipofu wakati anamuita Yesu walimkataa, wakamnyamazisha. Yesu aliposikia sauti yake na kusimama kumsikiliza, wakasema, jipe moyo, inuka, anakuita. Baada ya Yesu kuonesha huruma na upendo kwa yule kipofu, na wenyewe wanajidai kumpenda na kumuonesha huruma na upendo na kumwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Nasi unafiki huenda tumeufanya wa kupotezea shida za watu. Baadaye anapoibuka mtu na kumuonesha upendo, nasi tunajifanya kumpenda. Au ukiwa na bosi wako kazini, unajifanya kuwahudumia vizuri wateja au wahitaji, na wakati bosi akiondoka unawakatili. Fundisho la nne tunalotafakari kupitia wanafunzi wa Yesu na makutano ni watu wenye kupotezea shida za watu. Wanafunzi wa Yesu walimnyamazisha kipofu aliyehitaji msaada. Nasi huenda katika maisha yetu tumewapotezea watu wenye shida na kujifanya hatuwaoni. Fundisho la tano tunalolipata kupitia wanafunzi wa Yesu ni kwamba ni kundi lenye furaha na amani. Kundi hili la wanafunzi wa Yesu daima walikuwa na furaha na amani, kwa sababu daima walikuwa wapo na Yesu mwenye nguvu na uwezo dhidi ya magonjwa, nguvu dhidi ya kifo. Wanajua changamoto zote Yesu anaweza kuzitatua. Nasi tukitembea na Yesu daima au tukiishi na Yesu, tukimwalika Yesu katika biashara zetu, masomo yetu, kazi zetu, familia zetu, daima tutakuwa na furaha na amani. Kwani unajua ukipatwa na shida yoyote Yesu atakusaidia. Lakini usipotembea na Yesu utakosa furaha na amani. Mhusika wa tatu tunayemtafakari ni Yesu mwenyewe. Kutoka kwa Yesu tunajifunza yafuatayo. Yesu ana nguvu dhidi ya udhaifu na magonjwa yetu. Kwa kuwa Yesu ana nguvu dhidi ya magonjwa na madhaifu yetu, daima tumshirikishe shida zetu naye atatusaidia. Yesu ana huruma na upendo usio na mipaka. Nasi wafuasi wake daima tuwe na huruma na upendo usio na mipaka wala ubaguzi. Yesu hakupotezea shida za yule kipofu, nasi tusipotezee shida za wanyonge na maskini. Daima tunapokuwa katika shida, Yesu anakuja na kutuuliza, je, wataka nikufanyie nini? Kama alivyomuuliza yule kipofu. Hiyo tunapaswa kutaja shida zetu kama yule kipofu ili Yesu atusaidie. Ndugu wapendwa, katika somo la pili waraka kwa Waebrania sura ya 31 ya 7 hadi ya 9 linazungumzia namna ya kumpata kuhani na kazi za kuhani. Kuhani huchaguliwa na Mungu mwenyewe. Haruni alichaguliwa na Mungu mwenyewe. Yesu Kristo kuhani mkuu alichaguliwa na Mungu mwenyewe. Kuhani anayejichagua mwenyewe huyo ni feki. Kuhani hutwaliwa kati ya wanadamu ili aifanye kazi ya Mungu. Kuhani anapaswa kuwaongoza watu kwa upole na unyenyekevu, kwani yeye mwenyewe yupo katika hali ya udhaifu. Kazi ya kuhani ni kutolea sadaka kwa Mungu kwa ajili ya maondoleo ya dhambi zake na dhambi za watu waliokabidhiwa. Kazi nyingine za kuhani ni kusali, kuwaombea watu wake, kusamehe na kufanya miujiza. Yesu alipomponya Bartimayo kipofu, alikuwa anatekeleza jukumu lake la kikuhani. Yesu Kristo kuhani mkuu alipokuja, yeye mwenyewe alijitoa sadaka, tofauti na makuhani wa Agano la Kale. Yesu hakuwa na kosa, hakuwa na dhambi, hivyo alijitoa sadaka kwa ajili yetu. Kwa kuwa Yesu kuhani mkuu hakuwa na dhambi, sadaka yake ilimpendeza Mungu. Kwa kuwa sadaka yake ilimpendeza Mungu, ndiyo maana sala zetu, sadaka zetu tunaziunganisha na sadaka ya Yesu katika misa. Ndiyo maana tunatoa sadaka zetu, vipaji vyetu, nia zetu kabla ya Ekaristi, ili kuziunganisha sadaka zetu na Yesu na sadaka ya Yesu isiyo na doa, ili Mungu azipokee. Sadaka zetu sio kamili, ni lazima tuunganishe na sadaka kamili ya Yesu ili Mungu aipokee. Kwa kuwa Yesu ni kuhani mkuu, ndiyo maana tunamalizia sala zetu kwa kusema tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Yesu Kristu kuhani mkuu anashuka katika misa, katika Ekaristi ili kutusikiliza, kuchukua nia na sala zetu na kumpelekea Mungu. Hivyo tunapokuja kanisani tuwe na nia fulani, tusije bila nia, kwani Yesu anashuka kuchukua sadaka, sala na nia zetu. Hivyo anayefanya kazi ya kutolea sadaka ya Yesu msalabani ni padri. Padri anavaa nafsi ya Kristo. Hivyo ndugu wapendwa, leo tumuombe Yesu kuhani mkuu atujalie imani thabiti kama Bartimayo kipofu na atuponye ukipofu wetu wa roho. Itukuzwe damu ya Kristu! Milele amina. Aliyoletea tafakari hii ni mimi Padre Mathias Kunyanja wa Shirika la Damu Azizi ya Yesu.